La makada wa CCM kurejesha fomu za kuomba ridhaa ya chama hicho kuwateua kuwania urais wa Tanzania limehitimishwa hii leo jioni mjini Dodoma, ambapo leo makada 6 wamerejesha fomu hizo na kufanya jumla ya waliorejesha fomu hizo kufikia makada 38. Hata hivyo, makada wanne ambao ni Helen Elinewinga, Dr. Muzamili Kalokola, Kada Peter Nyalali na Mwalimu Anthony Chalamila wameshindwa kurejesha fomu hizo, na kwa mujibu wa taratibu za chama hicho wamejitoa rasmi katika safari ya kuomba kuwania nafasi ya urais kupitia CCM. Kutoka mjini Dodoma, mwandishi wetu Marin Hassan Marin ana taarifa kamili.
Basi la January Makamba la mwisho kumleta akifunga orodha ya warejesha fomu. Saa 10 kamili la siri, majira yaliyo sawa katika mji wa kibiashara wa Tanzania Dar es Salaam na hapa mji wa siasa wa Tanzania Dodoma, CCM ikakamilisha zoezi lake namba 2 la warejesha fomu.
Fomu
William Ngeleja,
ambazo nimezipata kutoka kwenye mikoa zaidi ya 15.
Balozi Patrick Chokala, Mwalimu Banda Sonoko, Wakili Godwin Mwapongo,
Hongera sana.
Mwalimu Rita Ngoi. Kwa kiasi gani mko wamoja katika zoezi zima hili la kuelekea uteuzi?
Kwa kawaida na kwa uzoefu wa chama chetu, wakati wote tuko wamoja. Ni jambo la kawaida wakati nafasi moja ikitangazwa na wakitokea wanachama wengi, lazima wanachama hao watakuwa wanaungwa mkono na wanachama wenzao wa chama chetu. Kwa hiyo ni dhahiri swala la kuungwa mkono kwa kila mgombea linaweza likatafsiriwa kama makundi, lakini hatimaye baada ya uchujaji, vikao vikimaliza kazi yake, wanachama hurudi kuwa timu moja. Na napenda nikuthibitishie kwamba zoezi hili limefanyika vizuri na linaashiria kila dalili za chama chetu kubaki kuwa chama kimoja chenye umoja na mshikamano kwa lengo la kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, mmejiandaa vipi kuepuka hila ama upendeleo?
Hakuna nafasi ya hila, upendeleo ama ubaguzi wa aina yoyote. Ndani ya vikao vyetu vya chama, wanachama wana haki sawa.
Punde hivi Chama cha Mapinduzi kitaingia katika vikao vyake vya ndani. Vikao ni vikao vya maamuzi, vitaratibiwa na kanuni. Kanuni maalumu inayoitwa kanuni ya uteuzi kwa wagombea wanaotaka kuingia katika uongozi wa dola. Kanuni ina vigezo 13. Je, nani atashinda vigezo hivyo 13 akabidhiwe bendera ya kuwakilisha CCM katika uchaguzi mkuu? Marin Hassan Marin, TBC, Dodoma.